Kuna sauti ya mchungaji inaita kutoka mbinguni, ni nani ataenda nyikani alete kondoo potevu? Yule kondoo aliye jangwani atamani kurudi zizini. Je, ni nani Tena sauti ya mchungaji, mavuno yamejaa shambani, wavunaji wanahitajika, waingie shambani Bwana wetu Yesu atuita, tuwalete kondoo zizini.
Lini Bwana Yesu utarejea, ili maneno yako yatimie? Msifadhaike kamwe mioyoni mwenu, nitarudi tena niwachukue. Nyumbani mwa Baba mna makao, kama sivyo ningeliwaambia. Waliokufa wote katika imani, ndio wa kwanza watafufuliwa. Kisha na sisi tutakuwa hai, tutanyakuliwa pamoja nao. Siku hiyo sote twaingojea, nani ataweza kustahimili? Pale waovu watakapoiambia miiba kwamba iwaangukie, nasi tukipeperusha mitende, tukishangilia ujio wake. Waliokufa wote katika imani, ndio wa kwanza watafufuliwa. Kisha na sisi tutakuwa hai, tutanyakuliwa pamoja nao. Haleluya, haleluya, haleluya. Vinamtukuza, viumbe vya asili vinamtukuza. Itakuwaje wewe usimtukuze? Itakuwaje wewe usimtukuze? Jua latangaza utukufu wake, mwezi hata nyota vinamtukuza, viumbe vya asili vinamtukuza. Itakuwaje wewe usimtukuze? Itakuwaje wewe usimtukuze? Amka ewe mwanadamu, umshukuru Mungu. Usingizi sasa na umetosha, tuamke tumshukuru Mungu. Amka ewe mwanadamu, umshukuru Mungu. Usingizi sasa na umetosha, tuamke tumshukuru Mungu. Mungu aliumba viumbe vyote ili vimtukuze wakati wote. Wanyama wa bahari wanamtukuza. Jichunguze mwenzangu kama wamtukuza. Jichunguze mwenzangu kama wamtukuza. Mungu aliumba viumbe vyote ili vimtukuze wakati wote. Wanyama wa bahari wanamtukuza. Jichunguze mwenzangu kama wamtukuza. Jichunguze mwenzangu kama wamtukuza. Amka ewe mwanadamu, umshukuru Mungu. Usingizi sasa na umetosha, tuamke tumshukuru Mungu.
Mapito ya zamani njia kuu mkaenende, katika hiyo ndipo mtapata raha nafsini mwenu. Katika utawala wa dhiki kubwa yenye ulimwengu haijapata kuona. Angalieni mtu yeyote asiwafanye mateka kwa elimu idanganyayo tena iliyo tupu. Ole kwa wakaaji wa dunia na bahari, kwa maana mwovu Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa muda wake mchache. Lakini Mungu ametusikia, msigeuke na kuacha tumaini lenu, basi mtiini Mungu na kumpinga mwovu Shetani, naye atawakimbia. Tawasikia za watu waliokombolewa kwa damu yake Yesu, jiepukeni tamaa za mwili na kuyakimbia machafu ya duniani. Kwa kumjua Yesu Kristo kwa kina sote na kushika, basi ingekuwa heri kwao wasingeijua njia yake kuliko kuijua na kuiacha njia ya haki na amri takatifu waliyopewa. Bwana asema, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, njia kuu mkaenende, katika hiyo ndipo mtapata raha nafsini mwenu.
Amina.
Lini Bwana Yesu utarejea, ili maneno yako yatimie? Msifadhaike kamwe mioyoni mwenu, nitarudi tena niwachukue. Nyumbani mwa Baba mna makao, kama sivyo ningeliwaambia. Waliokufa wote katika imani ndio wa kwanza watafufuliwa. Kisha na sisi tutakuwa hai, tutanyakuliwa pamoja nao. Siku hiyo sote twaingojea, nani ataweza kustahimili pale waovu watakapoiambia milima kwamba iwaangukie? Nasi tukipeperusha mitende, tukishangilia ujio wake. Waliokufa wote
Ndani.
Karibuni.
Umeiva? Nataka nikimaliza tuende nje. Hapo chini. Mwambie wengine. Nikimaliza na nakuja hapo. Tuende chini.
Sawa.
Twakusihi.